Hapo ameomba msamaha. Mtoto anaondoka, lakini bado moyoni ana uchungu, amembeba baba. Huyu mtoto akikua, usitarajie atamsamehe mtu, hata msamehe mtu. Mtume Petro, wakati Yesu anafundisha habari za kusameheana, Mtume Petro anasema, lakini mimi najitahidi kusamehe hata mara tatu. Sasa ngoja nimuulize Yesu, hii kusamehe, nimsamehe mtu mpaka mara ngapi? Ndugu zangu, kuna mawatu yanakera kulisamehe. Unawaza unalisamehe sasa hivi, unalisamehe tena kesho, unalisamehe tena kesho kutwa, bado linakosea. Saa nyingine hata aliombi msamaha, unaamua kuliachilia tu. Lakini nafikia wakati Petro anasema, ngoja nimuulize hata Yesu hapa, nikishamuuliza nimwambie hivi kweli nimsamehe hata mara saba? Kwa sababu msamaha tunaotoa sisi wa kawaida una kipimo na kiwango. Ikizidi hapo, siwezi kukusamehe. Akamwambia Bwana, sasa unajua kweli watu wanatukosea. Hivi kweli mtu anikosee nimsamehe hata mara saba? Yaani anauliza kiasi kwamba anataka amshawishi Yesu kwamba kuna mijitu inajua sana kukera. Hivi nikisamehe, nisamehe mpaka mara saba? Yesu anamwambiaje? Nadhani mimi lile jibu ningepewa ningenyong'onyea kuliko kawaida. Anamwambia sikwambii mara saba tu, hata saba mara 70. Maana yake nini? Ni msamaha usiokuwa na kikomo. Huwezi ukakadiria huyu utamsamehe kwa kiasi gani. Wangapi leo wametukosea, lakini bado moyoni tunatembea nao. Wengine wananena kwa lugha kanisani vizuri kabisa, wana karama hiyo na wanatuambia vitu wanavyoviona na vitu walivyonena katika ile lugha yao. Mungu anasema na kanisa kupitia wao.